بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه غيرنا أقوالنا. أصبحنا وأصبح nguzo ya nne kwenye msingi wa kwanza ambayo ni al-imanu birrusul. Wa min mu'jizatihi aidan sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lakini vile vile miongoni mwa miujiza yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inshiqaqul qamar, kupasuka kwa mwezi vipande viwili. Na hili lilitokea akiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado yuko katika mji wa Makka, na ilitokea kwa maombi ya makafiri kwamba wanataka kuona muujiza ili wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na taban Rasulullah ana miujiza mingi, lakini kama vile wao walikuwa wanataka kitu maalum kikubwa. Kwa hiyo muujiza huo ukawa inshiqaqul qamar, kupasuka kwa mwezi, mwezi ukapasuka vipande viwili, na kweli watu wakaona, lakini hawakuamini, wakaendelea kukaidi na kubaki katika kufur. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Muhammad sihrun mustamir, na wanasema huu ndio ule ule uchawi wake unaendelea. Kwa hiyo wao waliomba kuona hiyo aya na huo muujiza, lakini baada ya kuonyeshwa muujiza wakasema, mnaona tuliwaambia huyu mchawi, mnaona sasa kiboko mpaka mwezi umepata. Katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ayatun adhimatun a'taha Allahu linabiyhi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam dalilan ala nubuwatihi. Hii ni alama kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtumewe ili iwe ni dalili juu ya utume wake. Wa kana dhalika fi Makkata, na hili tukio lilitokea katika mji wa Makka, hinama talaba almushrikuna minhu aya, wakati ambao washirikina walihitaji kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awathibitishie kwa muujiza kwamba yeye ni mtume. Na hii imekuwa kawaida ya makafiri kuomba miujiza, lakini cha ajabu hata inapotokea miujiza hawaamini. Si mnamkumbuka Ngai Saleh alipotumilizwa kwa watu wa Thamud, katika miujiza waliomba Allah akampa ngamia, ni ngamia wa ajabu, lakini mwisho akamchinja yule ngamia wa muujiza, wakamchinja. Idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqata Allahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha. Salih akamwambia, jamani, ngamia wa Mungu huyo, tahadharini, chonde chonde. Wakamkadhibisha na ngamia wakamchinjilia mbali. Watu wa Nabiyullah Isa nao waliomba alama za ajabu ajabu, waliomba meza itoke mbinguni ikiwa tayari na vyakula, yani ndio inaitwa maida, kwamba ya Isa, ikiwa wewe ni mkweli basi faanzil alaina maidatan minas samaa, tuteremshie meza ya chakula kutoka mbinguni. Kwa hiyo wakaomba ashushiwe meza, imepangwa kila kitu, meza inarudi juu, vitu vya ajabu ajabu. Na hata ikitokea hayo mambo la yu'minun. Leo hivi sasa ikishuka chakula kweli, naona meza ndio hiyo inashuka zake inatua hapo kwenye uga. Siku hiyo mmefunga, inatua hapa kabla al-maghribi, ina kila kitu. Watu watakimbia madrasa, watasema kuna majini. Katika miujiza vile vile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takthiru at-ta'ami lah, kukithiri chakula. Waqad waqa hadha minhu sallallahu alaihi wasallam akthara min marra, na hili limetokea zaidi ya mara moja. Kukithiri chakula kwa maana gani? Chakula kinakuwa kidogo, wanaohitajia kula ni wengi, kwa Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakiombea dua kile chakula, watu wanakula mpaka wanashiba na hakimaliziki. Hii imetokea wakati tende zilikuwa haba, lakini ni gunia moja tu lililotumika kuwalipa wote wanaodai. Zinachotwa mle, watu wanajaziwa kwenye magunia yao na hilo gunia halimaliziki. Kwa hiyo huu ukawa ni muujiza wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na siku moja katika vita vya Khandaq, Ghazwatul Khandaq, vita vya Handaki, masahaba walikuwa na njaa kweli kweli, na Rasulullah vile vile njaa ilimkamata. Kwa hiyo sahaba mmoja akaona si vibaya, akachomoka akaenda kwake akaandaa chakula kidogo tu kwa ajili ya Mtume, alafu akaenda kumstua kwamba ya Rasulullah, tafadhali kidogo nyumbani pale ikae sawa. Rasulullah naye akaanza manza, akaja na timu ya watu hivi. Sasa mwenye nyumba akasema leo naumbuka, leo chakula chenyewe kidogo na Mtume kaja na watu wengi hivi, itakuwaje? Lakini Mtume alishajua kwa sababu kaitwa peke yake, maana yake ni kwamba chakula kidogo. Kwa hiyo akaingia ndani akakiwekea mkono kile chakula akakiombea dua, watu wakawa wanaingia kumi kumi. Yaani kinapakuliwa, mnaingia watu 10, mnakula mnatoka, wanaingia 10 wengine, kinapakuliwa akiishi kwenye sufuria. Watu wote aliokuja nao wakamalizika, yeye akala akashiba, na wenye nyumba wakabaki na chakula. Huu ulikuwa ni muujiza katika muujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile min mu'jizatihi aidan, katika miujiza yake tafa ni kukithiri kwa maji na kutiririka maji kutoka kwenye vidole vyake. Iliwahi kutokea hii pia, wanasema zaidi ya mara moja. Kuna kuwa labda na maji kidogo na masahaba wanahitajia maji kutawadha, lakini aliyopo hayatoshi. Haya yote yanakuwa mabomba haya, watu wanatawadha wanakunywa, alafu baadaye anakata maji anakata. Hii imetokea zaidi ya mara moja. Nab'u alma min bani isabihi, kutiririka maji kutoka. Wa huwa yukalu, na chakula kuleta tasbihi ile hali kinaliwa. Hii pia imetokea. Waqad waqa hadha ash-shay'u kathiran min ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na hili limetokea sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Baadhi ashabihi ala yadayhi duna dawa'in hissi, kuwaponyesha wagonjwa na baadhi ya masahaba wanatumia dawa za kiasli ambazo sasa hivi ndo wanaita dawa za kisunna. Hili jina sijui limetoka wapi. Dawa ya kisunna ni kila dawa ambayo haipingani na sheria itakuwa dawa ya kisunna. Hata paracetamol ni dawa ya kisunna, au kutumia paracetamol ni ushirikina. Wakati ule paracetamol hizi hazikuwepo. Sasa leo watu wanatumia jina hii dawa ya kisunna ili mradi tu ipate soko. Dawa ya kisunna nini? Mlonge. Mtume katumia goli mlonge kwa namna hiyo. Hii ni dawa ya kisunna, sio dawa ya kisunna, dawa ya kiasli. Na maana kwamba dawa ya kisunna labda zile dawa zilizotumika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo labda asali, alhabatu sauda. Lakini hili jina linaingia katika kila dawa ambayo inaruhusiwa na nini? Inaruhusiwa na sheria na haiendi kinyume na sheria, inaweza ikaitwa dawa ya kisunna. Lakini hawa ambao wanauza madawa alafu wanatumia kwamba hizi ni dawa za kisunna, nafikiri jina sahihi walilotakiwa watumie ni dawa za kiasli, sio dawa za kisunna. Na ukisema dawa za kisunna ina maana labda hizi ndizo ambazo zimethibiti na zinafaa na nyingine hazifai, wal aslu laysa kadhalik. Kwa hiyo Bwana Mtume ishatokea kuwapa dawa ambazo si za kawaida baadhi ya masahaba, na wala kiasli si dawa, lakini wakapona. Na huu ni muujiza. Miongoni mwa matukio katika vita fulani, vita vya Khaybar, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba nitampa bendera siku ya kesho mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake, na yeye anapendwa na Allah na mtume, yani atakuwa ndiyo amiri wa jeshi. Masahaba hiyo siku wakalala hawapati usingizi, wanaomba tu pache ili wajue huyo aliyetajwa kwa sifa nzuri na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Ilipofika asubuhi akasema, aina Aliyun, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Iza wewe mtemee mate mtu yoyote zaidi ataendelea kuumwa tu, mate yako hayajawa na baraka hizo mpaka iwe ni dawa kwa baadhi ya watu. Na maal asaf watu wasiojitambua katika dini Wengine huyadhania mate ya viongozi wao wale ambao wanawaita masharifu, kwamba mate haya yana kheri, mate yana baraka. Kwa hiyo sharifu anaweza akaja, watu wakawa wanakinga tu, wanataka mate yake. Pa, watu wanaramba mate ya sharifu, uchafu maalum ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mate yake Bwana Mtume Muhammad, watu walikuwa wanatabarak kupitia mate yake. Mnakumbuka katika sulhu al-Hudaybiyah, masahaba walionyesha utiifu kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosema Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi kwamba ilikuwa hata akitema makohozi Rasulullah, masahaba hawayaachi yale makohozi yadondoke, wanayakinga alafu wanajipaka. Lakini makohozi ya nani hayo? Makohozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii kwa Mtume inafaa, si kwa mtu mwingine yoyote, kwamba labda uchukue mkojo wake ukaogee utapata baraka, au mkojo wake dawa, labda mkojo wa ngamia, au uchukue mate yake ukajipake utapona kwenye kidonda. La, hii ilikuwa ni kwa Mtume, na kwake ulikuwa huu ni muujiza, kwa sababu kiasli mate si dawa ya maradhi, lakini kuna watu walipona kupitia mate ya Mtume katika njia ya muujiza. Adabu alhayawani ma'ahu, miongoni mwa muujiza vile vile ni wanyama kuwa na adabu na Mtume mpaka wamemsalimia. Wa idh'anu al-ashjari ilayhi, na miti kumsikiliza. Kigogo kile alichokuwa anakitumia kwenye khutba al-Jum'a, alipobadilisha kigogo akahamia kwenye mimbar hizi za ngazi tatu, kigogo kililia, kikisikia kinalia kabisa kigogo kwamba kimemmisi Mtume. Mtume akakipoza kikapoa. Hii imetokea na ni habari sahihi, eh? Yani kama sisi sasa hivi tumebadilisha mimbari ya chuma, mwanzo tulikuwa tunatumia mimbari ya mbao. Kwa hiyo mara ya kwanza tu khatibu anasimama juu ya mimbari ya chuma, ile mimbari ya mbao inaanza kulia kwamba jamani, mmenitoa na mimi ilikuwa bado, mbona niko vizuri tu. Kwa hiyo gogo ilikuwa anatumia gogo la mtende tu, limekatwa likawekwa msikitini, Mtume anapanda hapo yaumul Jumaa, akaja sahaba akamtengenezea mimbari. Kwa hiyo gogo ikawa tena halihitajiki kwa sababu mingine kama ni kuchanja kuni au vitu kama hivyo. Kwa hiyo gogo likasikika linatoa sauti, Rasulullah akalipoza. Wa taslimu al-ahjari alayhi, na kuna mawe yalimsalimia, assalamu alayka ya Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa min al-mu'jizati aidan, lakini vile vile katika miujiza intiqamullahi ta'ala al-ajil min ba'd man khanahu Allah, man khanahu sallallahu alayhi wasallam wa anada, ni Allah subhanahu wa ta'ala kumlipizia kisasi cha haraka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao walimkaidi na wakafanya khiana katika mafundisho yake. Yani kuna baadhi ya makafiri waliadhibiwa kwa haraka kwa ule ukaidi wao wa nje wa moja kwa moja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matukio haya kwenye historia ni mengi. Kuna baadhi kawaombea, wakagaragazwa, wakaangamia, wakafa vifo vibaya. Ikhbaruhu bi ba'd al-umuri al-ghaibiyya, lakini vile vile katika miujiza ni kuwahabarisha watu juu ya baadhi ya mambo ya ghaib. Asli yake hajui, lakini anapojuzwa na Allah anakuwa amejua, na sisi wengine hatujui. Kwa hiyo anapotueleza sisi, asli anakuwa ametueleza jambo la ghaib katika asli yake. Kwa hiyo katika muujiza Rasulullah alikuwa anaelezea mambo ambayo yamefichika kwa watu, ima yalikuwepo wakati huo au yatatokea baadaye pale anapojuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja alipotelewa na ngamia, nafikiri ngamia akapotea, watu hawajui alipo. Mtu mmoja ambaye hakuwa Muislamu akasema, ah, sasa mtume gani huyu? Kama akapotelewa na ngamia wake ataweza kutuongoza sisi? Rasulullah sallallahu akasema, mimi sijui ghaibu, alipo ngamia sipajui, sababu ni binadamu kama nyinyi, lakini Allah kanijuza, nendeni mkamtafute huyo ngamia sehemu fulani, mtamkuta huko. Kwa hiyo Allah akamfungulia hiyo siri. Siri ambazo siku hizi zinafunguliwa za namna hii kupitia utapeli wa kupiga ramli, iwe ni ramli ya kioo au ramli ya ubao, kwenda kupigwa x-ray. Sisi kwa macho ya kawaida hatuoni yale matatizo, ni ghaibu. Kwa hiyo unakwenda kupigwa x-ray, farqun bainahuma, kuna tofauti kubwa baina ya ramli na x-ray. X-ray ni picha ya kisomi, lakini ramli ni picha ya kishirikina.
Ikhbaruhu bi ba'd al-umuri al-ghaibiyya, Bwana Mtume kuwahabarisha watu kuhusiana na mambo ya kighaib. Wa ikhbaruhu anil umuri allati waqa'at ba'idan anhu fawra wuqu'iha, na kuelezea mambo ambayo yalitokea wakati ule lakini yalitokea mbali na ilikuwa hakuna namna ya kuyajua kwa wakati ule. Muujiza. Yaani sasa hivi jambo likitokea Dar es Salaam inawezekana linatokea na wewe unalitazama au ukapata habari baada ya muda mfupi, lakini wakati ule haiwezekani. Yaani mpaka uletewe habari ni muda kweli kweli, labda miezi kadhaa. Tena likiwa jambo limetokea mbali hivyo, sio haraka haraka, kwa sababu lazima atoke mtu aje huku. Lakini wakati huu inawezekana mtu anainua tu simu au unapigiwa video call, unaona mambo yanayoendelea wakati huo. Kwa hiyo Rasulullah ya aina hii kwamba jambo linatokea sehemu fulani, yeye analielezea hapa. Nani anayemueleza na kumjuza? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika ghazwa, wakati kule wanakufa huku anatoa taarifa kwa masahaba kwamba bendera imechukuliwa na fulani, bendera imechukuliwa na fulani akafa, bendera imechukuliwa na fulani akafa. Wakati huo hakuna mju. Na wakati alipokufa Najashi katika mji wa Habasha, yani Habasha na Saudia alipokuwa mtume ni kipande, lakini siku ile ile Rasulullah alitoa taarifa kwamba mata al-yawm, leo amekufa Najashi mtu mwema, kwa hiyo twendeni tukamswalie. Nani aliyemjuza? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilikuwa taarifa ya kawaida, inawezekana ingekuja baada ya mwezi au zaidi ya hapo. Wa ikhbaruhu an umurin ghaibiyya qabla huduthiha, lakini vile vile katika miujiza hii kwenye masala ya ghaib, Bwana Mtume alikuwa anawapa habari masahaba juu ya mambo ya ghaib kabla hayajatokea. Fahadathat ba'da dhalika kama akhbara biha, lakini baadaye yakatokea kama alivyoelezea. Kuna mambo mingi zama hizi yanatokea, Bwana Mtume alishaelezea. Watadhihiri nisaun ariyatun kasiyat ruusuhunna kaasnimatil bukht, watadhihiri wanawake ambao wanatembea uchi, vichwa vyao kama nundu za ngamia. Wapo sasa hivi wanawake kavaa nguo nyingi, lakini bado yuko uchi, ana vichwa viwili, kichwa chake na kichwa, na mambo mengine kadha wa kadha ambayo aliyaelezea kuwa yatatokea baadaye, na kweli yametokea kama alivyoelezea, na mengine yanaendelea kutokea. Kuna alamatu saa mathalan, alama za kusimama kwa kiyama alizozielezea Mtume zilianza kutokea wakati ule, lakini nyingine zinaendelea kutokea na nyingine bado zitatokea fi akhiri zaman, kama vile kuteremka kwa Isa, kuchomoza jua magharibi, kuzama mashariki, kuja Masihu Dajjal, kuteremka kwa Isa ibn Maryam, kudhihiri kwa Yajuj wa Majuj. Haya yote hayajatokea na Rasulullah ikaeleza kuwa yatatokea na lazima yatokee. Wa min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, na katika miujiza yake vile vile uqubatu man lam yuwaqqirhu au yuwaqqir qawlahu, kuadhibiwa kimiujiza yule ambaye hakumheshimu yeye au hakuheshimu kauli yake. Ilitokea yani kwa baadhi ya watu waliofanya jeuri kuadhibiwa kwa kule kumdharau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vile kina Abu Lahab pia ambao walionyesha kutoku kumheshimu Mtume katika maneno yake, akamwambia tabban laka ya Muhammad. Na Abu Lahab alikufa kifo cha kizembe sana, yani alikufa kifo cha kidhalili. Hii pia ilikuwa ni adhabu. Wa ni mu'jizatihi ijabatu duaihi sallallahu alaihi wasallam amma, ni Mtume kujibiwa dua zake kwa ujumla. Dua za Mtume zinakubaliwa, na huu ni muujiza vile vile. Mtume akikuombea litakusibu tu, kama baya kama amekuombea baya likuondokea litakuondokea, kama amekuombea baya likusibu litakusibu. Na katika miujiza vile vile wa hifdhullahi alihi wasallam wa kafu al-a'dai anhu, Allah subhanahu wa ta'ala katika miujiza aliyompa mtume ni kumlinda mtume dhidi ya maadui zake. Imetokea mara kadhaa, lakini hapa Sheikh atatupa habari kwa kutupa riwaya moja. Kuna kipindi mtume alishaenda kwenye makazi ya Mayahudi kwa jambo la kheri tu. Kwa hiyo Mayahudi wakamweka nje pale kwamba ngoja tuandae mazingira ili uingie ndani.
Lakini lengo lao si kuandaa mazingira, wanamfanyia hila ili wamuue. Ilikuwa ni nyumba ya ghorofa za zama hizo. Kwa hiyo wao wakapanda juu, wakachukua jiwe kubwa. Mtume kakaa kwa nje pale kwenye varanda labda, wakawa wanataka kumdondoshia lile jiwe ili wamuue. Kwa hiyo ule mchakato wakati unaendelea, alikuwa na Abubakar. Allah akamletea wahi kwamba hawa jamaa sio wazuri, ondoka hapa. Na wala hajamwambia Abubakar kwa nini naondoka. Abubakar kabaki tu mwenyewe. Kwa kuwa hawakuwa wanamuhitajia Abubakar, kwa hiyo hawakuwa na haja ya kumdhuru Abubakar, walikuwa wanamhitajia amiri jeshi mkuu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, na nyinyi mko mbele yake mnamuona, kwa maana anasali. Qala faqila na'am, wenzake wakamwambia ndio. Ati wal Uzza la in ra'aytuhu yaf'alu dhalika la ata'anna ala raqabatihi law au la u'affiranna wajhahu fi turabi. Asema na hapa kwa Lata na Uzza, miungu yao masanamu hayo, ikiwa nitamuona anafanya hilo jambo basi nitamkanyaga kwenye shingo yake au nitamgaragaza kwenye mchanga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli za'aman liyata ala raqabatihi au za'ama liyata ala raqabatihi. Ikatokea kweli siku moja mtume amekuja kuswali, Abu Jahal akaenda ili atekeleze lile azimio lake la kumkanyaga kwenye shingo, labda akiwa amesujudu. Faqal fama faja'ahum minhu illa wa huwa yankusu ala aqibaihi wa yattaqi biyadayhi. Sasa wenzake kilichowastaajabisha baada ya kumkaribia mtume Abu Jahal, baada ya akaonekana anarudi nyuma, alafu kana vile anajitetea. Mtume anaendelea kuswali, kana vile kuna watu wanamfuata, alafu yaishi yaishi, samanini jamani. Wenzake wakastaajabu. Qala faqila lahu, akaambiwa mala, kulikoni, mbona tumekuona unarudi nyuma, alafu kana vile unazuia shari kwa mikono yako isikusibu. Na mtume alikuwa kule anaendelea kuswali, nini kilikuwa kinatokea? Faqala, akasema Abu Jahal, uone jinsi gani Allah alikuwa anamlinda mtumewe, na huu ni muujiza. Inna baini wa bainahu la khandaqan min narin wa hawlan wa ajniha, ilikuwa baina yangu mimi na kumfikia mtume kuna shimo la moto na misukosuko na mabawa, kwa maana ya malaika. Niliona kama vile kituko fulani, alafu kama kiumbe kina mabawa na mbele kuna shimo la moto. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akasema katika kufasiri hicho alichokiona Abu Jahlin, qala law dana minni, lao ingejifanya roho ngumu akaendelea kunikaribia, lakhtatafathu almalaika, ingenyofolewa mbali na malaika, udwan udwa, kiungo baada ya kingine, yani malaika wengemchana chana, mwingeona tu mara pua imetoka, mkono umetoka, sikio limetoka, kichwa hiki kimeng'olewa, ingefanywa hivyo. Sasa bahati yake kaogopa, akarudi nyuma. Kwa hiyo hadithi hii ameipokea Imamu Muslim kwenye kitab Sifat almunafiqina wa ahkamuhum, kwenye mlango innal insana la yatgha. Kwa hiyo hadithi inaelezea jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala alimlinda mtumewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili asiudhiwe au asikerwe na makafiri, na hii ni sehemu katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tukomee hapa ili kesho tuanze ar-rukn al-khamis wa huwa al-imanu bil yawm al-akhir. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.